Maizangu, mwanaume mtu akija kukutongoza haimaanishi chochote. Haimaanishi mke wake ni mbaya, haimaanishi mke wake ana tabia mbaya, hata kama anakuambia hivyo. Haimaanishi chochote maizangu. Msijijaze mkajipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Kuna huyu mmoja amenitumia DM ameniambia hivi, na miaka 26 na date na mume wa mtu, huu ni mwezi wa 6 sasa. Huyo mwanaume ananipa kila kitu ninachokitaka. Hajawahi kuongelea masuala ya ndoa yake na mimi sijawahi kumuuliza. Yaani hajawahi kumsema mke wake kwa namna yoyote ile, yani mada yoyote inayohusiana na mke wake anaikwepa. Na mimi sijawahi kufuatilia kwa sababu napata kila ninachokitaka. Recently nilikuwa naye. Mke wake amesafiri, kwa hiyo ndo tunapata muda wa kuspend pamoja sana. Tulikuwa tumetoka. Wakati tupo kwenye gari yake, mke wake akampigia simu akamwambia, nimekutumia picha WhatsApp uone ile gauni ulioninunulia jinsi ilivyonikaa. Yule mwanaume akaingia WhatsApp akafungua ile picha akasema, wow, mke wangu amependeza sana. Nikamuuliza, mke wako amependeza sana? Akanambia ndio. Akawa anamchatisha mke wake pale, anamwandikia umependeza sana wife, hiyo gauni imekutoa sijui nini na nini. Mimi kwa ile nikawa curious, nataka kujua amevaaje, yukoje. Akanipa simu nimuone mke wake. Mwambie dada, toka nimemuona mke wake, yani sielewi. Mke wake ni mzuri. Mke wake ni mzuri, yani kila muda najikompea na mke wake, najiuliza amefuata nini kwangu, kwa sababu mke wake ni mzuri, yani ni mzuri kiasi kwamba simfikii hata robo. Simpati hata robo. Nimekosa raha, nimekosa amani, sijui nifanyaje. Na huyu kaka ndo anayeniweka mjini, yeye ndo anayeniboost maisha yangu, na nimeanza kumpenda na sielewi, nimekosa ujasiri, yani sina amani, na yeye mwenyewe ameshashtukia kama mimi sina amani. Mnadhaniaga wake zao ni wabaya? Maizangu, mnadhaniaga wake zao ni vinyago ama? Kuna mama mijengo ni wazuri nyinyi. Wanaume tu ni vile hawaridhikagi, lakini mume wa mtu akikutongoza ndugu yangu haimaanishi kitu chochote. Wewe fanya kinachokupeleka hapo, kama una plani zako hakikisha zinatimia, lakini eti ukae na mume wa mtu eti kwa sababu labda mke wake ni mbaya, sijui mke wake. Nyinyi kuna wanaume wameoa wanawake wazuri, yani ukiwekwa wewe mke na mchepuko utajiona kama takataka. Sasa huyu dada mimi hata nimekosa cha kumshauri, yani nimebaki nacheka kwa sababu sasa namshauri nini?